Wakati nikiwa mjini Musoma katika mambo mbalimbali ya kujitafutia riziki, mara unazuka mjadala wa mkoa wa Mara na suala la elimu. Kuna wengine wakadai haina haja ya kusoma sana kama una biashara ya kukuingizia kipato, huku wengine wakisema ni bora usome sana ndipo uanze biashara. Nikatega sikio. Mtu mmoja akatoa kauli iliyonigusa na kumtilia maanani, hasa alipouliza, kwani Mwalimu Nyerere alipoingia shule ya msingi alikuwa na shida gani? Maswali yakanijia, kwani Mwalimu Nyerere alikuwaje kwenye elimu? Kwani si alisoma mjini Musoma? Nasema kwa namna ilivyo, wacha nikajifunze mwenyewe aliposoma Mwalimu Nyerere. Ninapofika hapa napokelewa na ukuta mrefu ambao kwenye kona nakutana na kibao kimeandikwa Shule ya Msingi Mwisenge. Mwenyeji wangu ananiambia tumefika sasa, kwani hii ndiyo shule ya kwanza aliyosoma Mwalimu Nyerere. Napokelewa na mwalimu mkuu wa shule hii na kunipa historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoingia darasa la kwanza. Naambiwa Mwalimu Nyerere aliingia hapa darasa la kwanza mwaka 1934 akiwa na miaka 12 na kusoma kwa miaka mitatu mpaka 1936. Ikumbukwe kuwa hii ilikuwa ni shule ya watoto wa machifu.
Mwalimu Nyerere alifika hapa shuleni mwaka 1934 akiwa na umri wa miaka 12, ndipo alipoanza darasa la kwanza na namba yake ya usajili ni 308.
Hapa ninaambiwa kuna makumbusho ya hayati baba wa taifa alipokuwa shuleni hapa. Naambiwa kuna dawati alilowahi kukalia Mwalimu Nyerere, kuna darasa alilosoma na pia kuna bweni alilowahi kulala Mwalimu Nyerere.
Tunalo jengo ambalo lilikuwa linatumika kama darasa alilosomea, lakini pia tunayo chumba ambacho kilitumika kama bweni alilokuwa analala, lakini pia kuna eneo ambalo alikuwa anapenda kukaa ambapo kwa sasa limejengwa dawati kwa ajili ya kumbukumbu yake, na pia ipo zahanati ambayo ilikuwa inatumika kipindi hicho kwa ajili ya matibabu.
Vitu hivi vyote vinatajwa kuwa ni chachu ya wanafunzi waliopo shuleni hapa kuishi enzi ya baba wa taifa. Lakini pia naambiwa shule hii inafanyiwa marekebisho kwa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, huku Wizara ya Elimu wakiwa ndio wasimamizi wakuu. Nikataka kujua gharama.
Ukarabati katika shule hii umegharimu wizara zaidi ya shilingi milioni 700. Zaidi ya shilingi milioni 700 hadi hapo itakapokamilika. Na hii ni pamoja na ukarabati wa miundombinu, lakini mifumo, ujenzi wa ukuta ambao ulikuwa haupo. Kwa hiyo shule ilikuwa holela holela tu. Sasa hivi shule hii na kama umepita umeona shule hii imegawanyika, ziko mbili sasa. Imegawanyika, lakini zote ni shule ile ile, ni shule ya Mwisenge, kuna Mwisenge A na Mwisenge B. Kwa hiyo ukuta mkubwa umezungushwa na hiyo milioni 700 umeona kazi yake iliyofanya.
Kinachonipa nguvu ili niweze kufikia kama Mwalimu Nyerere, yani kwanza nataka yani nisome kwa bidii kama Mwalimu Nyerere alivyokuwa anasoma kitabu, yani kisiwe mbali na mimi. Na pia nataka niwe yani kwenye elimu yangu niwe pamoja na Mungu.
Baada ya kuambiwa Mwalimu Nyerere alipotoka hapa alipelekwa shule ya sekondari Tabora, nikasema na mimi nitafika Tabora na safari yangu inaanza upya. Ninashika barabara ya kuelekea Tabora kuisaka historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika elimu. Nafika stendi kuu ya Tabora na kuelekezwa ilipo shule ya wavulana Tabora. Ninapofika hapa nakaribishwa na nukuu za Mwalimu Nyerere katika kuta za shule hii. Naona sasa nimefika penyewe. Naambiwa shule hii pia ilikuwa ni ya watoto wa machifu, ambapo Mwalimu Nyerere aliingia hapa mwaka 1937 tarehe 9 mwezi wa 5. Nilipofika hapa nikapelekwa moja kwa moja kwenye chumba cha historia ya TANU.
Shule hii ni shule ambayo baba wa taifa alisoma, na baba wa taifa alijiunga na shule hii tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1937 na akaondoka shule hii mwaka 1942 kwenda chuo kikuu Makerere. Chumba hiki ni chumba cha historia ya tano ambacho kinaonyesha sehemu mbalimbali baba wa taifa alizipitia akiwa mwanafunzi na baada ya kuwa rais wa nchi.
Shule hii nayo inaonekana kufanyiwa marekebisho vilivyo na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunaambiwa inawaandaa sana wanafunzi wa shule hii kuja kuwa viongozi wa nchi. Huyu ni kiongozi mkuu wa wanafunzi wa shule hii anayejulikana kama Chifu Mkuu.
Binafsi natamani sana siku moja kuwa kiongozi wa nchi, natamani kuwa waziri mkuu kwa hii nchi hapo siku zikadiri siku zinavyoenda, kwa sababu ule moyo ambao baba wa taifa alitamani viongozi wawe nao tayari ninao kupitia hii shule, kwa sababu mwaka wa 5 sasa niko katika hii shule, nimejifunza vingi na naamini naweza nikasimamia vitu vingi vya Watanzania.
Naambiwa baada ya Mwalimu Nyerere kutoka Tabora Boys alienda kusoma nje ya nchi, na aliporudi tu alirudi mkoa huu huu wa Tabora. Safari hii akirudi kama mwalimu, na alianza kufundisha shule yake ya kwanza ya St Mary's Mihayo kabla ya kuhamia Pugu Sekondari.
Kuhusu Mwalimu Nyerere, baada ya kutoka masomoni Makerere, alianza kufundisha hapa kuanzia mwaka 1945 hadi mwaka 1948. Kwa hiyo kafanya kazi hapa takriban miaka 3 kabla hajaondoka hapa kwenda Pugu Sekondari.
Baada ya kupata historia hiyo nikiwa mkoani Tabora, naanza safari yangu ya kuelekea shule ya sekondari Pugu. Nikiwa njiani nikapata nafasi ya kupata chakula wilayani Manyoni mkoani Singida. Mama huyu muuza chakula ananiambia aliwahi kumshuhudia mwalimu enzi za utoto wake, nami nikampa sikio.
Kwa kweli kuhusu Mwalimu Nyerere, kwa kweli na mwenzi kipindi, yani mara ya kwanza kumuona aliingia kijijini kwetu nilikuwa darasa la 4. Kwa kweli tuliona kitu kigeni sana. Alafu kingine ile ilikuwa ina thamani, yani hata shilingi moja ukienda nayo dukani unapata kitu tofauti na sasa hivi. Ukienda hata 1000 tu, yani huwezi kuemea vitu vya, yani kitu cha kueleweka huwezi. Elimu ilikuwa ni bure, ilikuwa ni wanafunzi wanasoma bure, kulikuwa hamna michango ya aina yoyote.
Nafika Pugu Sekondari, shule maarufu aliyofundisha na kuishi Mwalimu Nyerere hasa wakati wa kupambania uhuru wa Tanganyika.
Tunaenzi legacy ya Mwalimu Nyerere kwa maeneo yafuatayo. Kwanza, kwa namna yeye alivyokuwa darasani, ni mwalimu ambaye alikuwa anafundisha vizuri kiasi kwamba alikuwa anaeleweka kwa kila mwanafunzi, na hivyo wanafunzi wakatamani sana kumuiga namna anavyoongea, anavyovaa nguo, anavyochana nywele, na akawa anajichanganya kwenye michezo na wanafunzi.
Naambiwa hapa maisha ya Mwalimu Nyerere yanaenziwa kwa vitendo, kwani mwalimu alikuwa akikiishi kilimo na ufugaji, na hapo wanafunzi hufundishwa hilo kwa vitendo.
Katika shule ya Pugu mnajua kwamba ndio alifundisha hapa, na legacy kubwa ilikuwa ni education for self reliance, yaani elimu kwa njia ya kujitegemea, hasa akilenga watoto. Jua mwalimu alikuwa ni mwalimu mzuri, alikuwa anapenda kufundisha kwa vitendo. Kwa hiyo sisi hapa tunaendeleza ile legacy ya mwalimu kwamba tunafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo hapa ni darasa.
Maisha ya Mwalimu Nyerere katika hii Pugu, shule ya Pugu, alikuwa katika enzi ya ualimu wake alikuwa amehamasisha kuhusu masuala ya kilimo, na ukizungumzia kilimo pia kilikuwepo toka enzi ambao Mwalimu Nyerere ambao alikuwa anafundisha hapa.
Nafanikiwa kufika kwenye nyumba aliyoishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, wakati akifundisha shule ya sekondari Pugu. Nyumba hii alikaa kuanzia mwaka 1952 hadi 1955. Wakati huo ndipo kilipoanzishwa chama cha TANU tarehe 7 Julai 1954. Naambiwa pia mwalimu hakuhusika tu na elimu za chini, kwani hata elimu za juu. Na moja ya chuo chenye historia na Mwalimu Nyerere ni Chuo Kikuu cha Mzumbe. Chuo hichi kilichoanzishwa mwaka 1953 kilikuwa ni chuo cha kutayarisha wafanyakazi wa serikali za mitaa, machifu na wakusanya ushuru. Ni chuo kilichohusika katika vuguvugu la kudai uhuru, lakini ni chuo kilichotumiwa sana na Mwalimu Nyerere kutayarisha wataalamu walio wazawa kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe ni zao la maamuzi sahihi ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa aliona pengo lilokuwepo, na yeye kama rais wakati ule asingeweza kuendesha nchi bila kuwa na wataalamu wa kutosha. Na kwa sababu hiyo akaamua, akijua kwamba watawala watahitajika, wataalamu wa mipango watahitajika, Alikuwa anajua serikali za mitaa ni muhimu, na kwa hiyo wataalamu watahitajika. Alijua wanasheria watahitajika ili kuweza kuleta usawa na haki, na ndio sababu akakianzisha chuo hiki kama chuo cha kimkakati katika eneo hilo, na kimeongeza fani, lakini bado kinabaki kuwa ni chuo ambacho kimebobea katika maeneo haya.
Nikaona nimtafute waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Joyce Ndalichako, anayenieleza jinsi walivyoamua kurekebisha shule kongwe na hasa zile alizopita Mwalimu Kambarage Nyerere.
Tumekuwa tukijenga madarasa mapya, lakini tumezikumbuka shule kongwe. Na miongoni mwa shule kongwe tulizokumbuka, hatukusahau mahali ambapo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma. Baba wa taifa alisoma katika shule ya sekondari ya wavulana Tabora, na wizara imefanya maboresho ya shule hiyo ya sekondari, na tulitumia kiasi cha shilingi bilioni 1 kufanya maboresho katika shule ya sekondari ya wavulana Tabora. Lakini vile vile tunafahamu kwamba elimu yake ya msingi, safari yake alianzia katika shule ya msingi ya Mwisenge ambayo iko katika mkoa wa Mara, ambako alianza masomo yake akiwa na umri wa miaka 12 mnamo mwaka 1932, na katika shule aliyosoma wizara ilikuwa imeanza kufanya ukarabati mwaka 2017. Baba wa Taifa alifundisha katika shule ya sekondari Pugu, nayo pia tumeifanyia ukarabati vizuri na tumetumia takriban shilingi bilioni 1 na milioni 200 katika kufanya ukarabati wa shule ya sekondari ya wavulana Pugu.
Safari yangu ya kumfuatilia rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika elimu naona niikamilishe hapa, ambapo nimefurahishwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuzifanyia ukarabati shule hizi za zamani, hasa zenye historia na mwalimu. Hakika miaka 20 tangu kifo cha baba wa taifa imetafsiriwa kwa vitendo kwa maeneo yote aliyopita mkombozi huyu wa taifa letu.